Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema kwamba iwapo Israel itaanzisha tena mapigano huko katika ukanda wa Gaza baada ya kukubali kusitisha mapigano wakati huu, basi italipa gharama kubwa. Erdogan ameionya Israel kwamba ikiwa imekubali wakati huu kusitisha mapigano baada ya kuwa maelfu ya watu na kujeruhi wengi katika eneo la ukanda wa Gaza, sasa Uturuki na mataifa mengine ya Kiarabu yatakuwa tayari kwa ajili ya mapambano dhidi yake. Erdogan, mmoja wa wakosoaji wakali wa Israel katika muda wote wa vita, ametumia uhusiano wake mzuri na mwenzake wa Marekani, Rais Donald Trump, kupata nafasi kuu pamoja na Misri na Qatar kama mpatanishi. Rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alionya mnamo Ijumaa kwamba Israel ikiwa itaanzisha tena vita katika ukanda wa Gaza kutakuwa na gharama kubwa ambayo itaigharimu. Erdogan ameongeza kuwa Uturuki itafanya kila iwezalo kuhakikisha kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano yanatekelezwa kikamilifu. Anasema, tuna furaha kwamba ndugu zetu huko Gaza wamefikia hatua hii na kwamba furaha imerejea kwenye nyuso za Wapalestina, anaeleza rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Tulifanya kila tuwezalo kufikia hatua hii na kufikia usitishaji vita huko Gaza. Tunatumai kuwa Israel haitorudia makosa yake na tutasimama katika njia yake ikiwa haitazingatia makubaliano hayo huko Gaza. Ninawapongeza wapiganaji wote wa upinzani wa Palestina haswa huko Gaza. Ushiriki wa Erdogan katika juhudi za upatanishi, ikiwa ni pamoja na Uturuki imehusika katika mazungumzo ya upatanishi katika makubaliano mapya ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas na pia katika kupanga siku baada ya vita katika eneo la ukanda wa Gaza. Rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye pia ana uhusiano wa karibu na Marekani, ameonyesha nia kwamba hakuwa pamoja na upande wa Israel, licha ya kwamba baadhi ya wachambuzi wa mambo katika eneo la Mashariki ya Kati wakisema kwamba ni miongoni mwa viongozi ambao wanaonekana kama ndumila kuwili. Erdogan, mmoja wa wakosoaji wakali wa Israel katika vita, ametumia uhusiano wake na rais wa Marekani ili kupata njia ya kuweza kukaribia kusitishwa kwa mapigano, jambo ambalo inadaiwa kwamba kwa kupitia kikosi kazi ambacho kimesimamia utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano na utimilifu wa vifungu vyake. Afisa mkuu wa Uturuki aliambia shirika la habari la Reuters kwamba mamlaka ya kikanda itashiriki katika kikosi kazi cha pamoja pamoja na Israel, Marekani, Qatar na Misri kilichoanzishwa kutafuta miili ya mateka waliokufa huko Gaza ambao maeneo yao hayajulikani hadi wakati huu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein,